The counties have agreed unanimously that they will take whatever necessary action that is required to stop the sufferings of Kenyans.
Mgomo wa madaktari umeingia siku ya 42 na mambo yanazidi kwenda mrama baada ya madaktari kutoelewana na kamati iliyoteuliwa ya serikali kutatua mgomo huu. Hii ni baada ya madaktari kusema hawatarejea kazini iwapo serikali haitatatua suala la kuajiriwa kwa madaktari wanagenzi kulingana na mkataba uliotiwa sahihi mwaka 2017.
Pesa taslimu shilingi bilioni 6.1 zimepeanwa kwa madaktari. Kwa hivyo hilo jambo ambalo nukta tano halijatatuliwa sio kwa sababu serikali haitaki kutatua, ni kwa sababu kuna kesi kotini ambayo imesema hilo jambo lisubiri.
Zaidi, waziri wa umma Moses Kuria pia ametishia kutowalipa madaktari wanaogoma na kuajiri sasa kupitia mfumo wa kandarasi. Sasa kaunti zimeanza kuchukua hatua.
From next month mimi nitaenda Uganda kutangaza madaktari. Because East African Community Protocols inasema there's free movement of labor, goods and services.
Kwa upande mwingine, kamati ya afya ya Seneti imesisitiza madaktari na serikali kusikizana ili kusaidia kupunguza mzigo kwa Wakenya wanaoteseka.
The government has made effort and government has every intention of taking care of the welfare of medical personnel in this country. But we also have to be cognizant and work within the resources available.
Helen Aura, NTV.